Ambaye amenihamisha kutoka mkoa wa Kagera kunileta mkoa wa Dar es Salaam. Mimi mtumishi wa Mungu naiona hii ni tukio la Mungu mwenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa benchi, muda mfupi nikapelekwa Kagera na kwa miezi 9 nikaletwa Dar es Salaam. Huo mimi kwangu nauita ushindi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini jambo kubwa sana, tumuunge mkono kwa nguvu sana Rais Samia. Huyu Rais Samia amethibitisha kwamba hataki ubabaishaji. Amethibitisha kwamba anataka kina mama wa Tanzania wafurahie uongozi wake. Amethibitisha kwamba taasisi za kifedha ziwe na sapoti kubwa kwa kina mama hawa wa Dar es Salaam. Nimeona kwenye mtandao mahali fulani mama mmoja amejenga nyumba yake nzuri sana, lakini ile nyumba imeuzwa kwa milioni 7. Na yule mama nadhani sijui ni mjane, something like that. Sasa nimeshatuma pia vyombo vyangu vikaniangalizie kama ni kweli au la. Kama ni kweli nyumba imeuzwa, imeuzwa katika mazingira gani, nani ameuza. Nitakapobaini kwamba kulikuwa kuna utapeli wowote uliofanywa na mtu yoyote dhidi ya mama huyo, manake lazima nitaanza naye hapo hapo.
Asante sana.
Kumekuwa kuna uonezi mkubwa sana ndugu zangu, hata kwenye ndoa.
Kweli kabisa.
Kwenye ndoa wanaume wengi pia wamekuwa na majibu ya dharau, kumdharau mwanamke. Mwanamke umeolewa na uzuri wako, inafika baada ya muda unatelekezwa, na imefika kipindi hata kama ndoa ikiyumba unafukuzwa kama mbwa. Wanachokifanya benki ya CRDB ni kumwezesha mwanamke asimame imara kiuchumi. Anachokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kumwezesha mwanamke asimame kwa miguu miwili. Mwanamke akisimama akawa vizuri katika uchumi, dharau za kijinga kijinga zitakuwepo.
Kweli kabisa.
Mwanzo wa dharau ni pale ambapo mwanamke anaonekana hana uchumi. Sasa mimi niwaombe sana kina mama, niwaombe sana kina mama kwamba simameni imara. Hiki mnachokifanya na elimu ambayo wenzetu wanawapatia ninyi, mkisimama imara, mwanaume atanyosha mstari ndani ya nyumba yako. Hizi dharau dharau ndogo ndogo hazitakuwepo. Lakini mwanamke ukisimama imara, watoto wako watakuwa na malezi bora, kwa sababu msingi mkubwa wa malezi haupo na baba. Msingi bora wa malezi uko na mama mwenyewe. Leo hii watoto wetu wanaangamizwa, wanaumizwa kwa sababu ya single parent au single parenting. Mambo mengi yameyumba huko na kila kitu, wazazi watoto wanahangaika, mama anahangaika. Mimi napenda kumwona mwanamke akiwa amesimama. Kwa hiyo mimi nitakuja kwa muda wangu, watanipangia muda mtakapokuwa na tukio lenu, nije full package, angalau na mimi niwe na kitu kizito cha kuchangia.
Mheshimiwa Chalamila oye! Piga vigelegele vingi kwa ajili yake.
Lakini pia mimi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Siwezi kushindwa kumwambia rais wangu naomba milioni 10 nipeleke pale kwa wanawake.
Vigelegele kwa ziada kina mama.
Kwa sababu unapokuwa mkuu wa mkoa lazima ujiamini kumwambia rais naomba milioni 10 nipeleke pale. Kwa hiyo hili ndugu zanguni tutalifanya, tutaungana na benki na ninyi wenyewe kama mna mambo yenu huko kwenye makata yenu, mkishaweka vizuri mambo yenu vizuri, mimi niiteni muda wote.
Asante sana mkuu.
Na mwisho, mimi ni mkuu wa mkoa sawa wa Dar es Salaam.
Lakini huwa kuna tabia ya watumishi na hata tabia yetu sisi watumishi ya kujipandisha mabega kwa sababu wewe ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kujiona kwamba wewe ni mkuu bora zaidi pengine kuliko wengine. Mtumishi wa Dar es Salaam naye anajipandisha mabega kujiona bora kuliko mwingine. Mimi nimekwisha toka kwenye vikao, hawa wote nitawafyatua ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini hata kwenye hii mikopo hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza, mikopo mingine mingi inatolewa kitapeli kwa sababu mikopo inaishia huko huko kitapeli. Wanatokea baadhi ya watumishi wetu ambao wanaomba tena fedha kwenye vikundi vilivyokopeshwa, halafu vikundi hivyo hata visiporudisha mikopo hakuna anayelia. Sasa mimi nimekwisha waambia kwamba sitakuwa mkuu wa mkoa wa namna hiyo. Nataka kina mama walio serious waweze kunufaika na pesa aliyoitoa Rais Samia. Kuna watu wanakwenda kula rushwa, halafu wakija huko wanasema tabia za rushwa zimeanza kurudi. Wao ndio wamekula rushwa, anakuja hapa na anasema tabia za rushwa zimeanza kurudi. Sasa naomba niwathibitishie ndugu zangu, sikilizeni vizuri. Hapa Dar es Salaam na Tanzania tumepata rais kwa mara ya kwanza mwanamke. Na wanawake, sifa yenu kubwa ni kutokupendana ninyi kwa ninyi. Sifa yenu kubwa ni kukaribisha majungu badala ya kukaribisha uchumi. Sasa sikilizeni ndugu zangu akina mama, huu sio muda wa kukaribisha majungu. Majungu sio shibe. Huu ni muda wa kufungua milango ya kiuchumi, kwa sababu huyu mwanamke mwenzenu huyu aliyeshika nchi, tukifanya kazi ya kumfitini sisi kama wanawake, hamtakuja kupata tena bahati ya mwanamke kuongoza taifa letu.
Kweli kabisa.
Mwaka 2025 inakuja, kuna watu watajitokeza hapa, wataanza kujinasibu wao wanafaa zaidi kuwa marais kuliko Rais Samia, na utangazia ulimwengu wa Dar es Salaam kwamba sitaruhusu kuwa ni uwanja wa fujo za kisiasa. Rais tuliye naye hapa anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Vigelegele akina mama.
Kwa hiyo wewe mwanamama, hata ukitaka kufanya siasa nzuri zinataka hela. Ukitaka kwenda kanisani vizuri zinataka hela. Hata Mwenyezi Mungu atamani kumuona masikini. Kwa hiyo simameni imara na sisi tutawasapoti. Jengeni malengo na sisi tutawasapoti. Kuweni watu wa malengo ya baadaye na ya sasa na sisi tutawasapoti. Sio leo mnachukua mikopo inakwenda tena kufanya kitu kingine. Mimi naamini mwanamke ni mtu mwenye brain ya juu kuliko hata mtu mwingine yoyote. Wewe unaweza ukatengeneza dunia leo ya Dar es Salaam ikaonekana ni ya maana kweli kweli. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu akina mama, hayo ndio mambo yangu machache. Mimi naitwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimehamishiwa kama nilivyosema, huu ni mkoa wangu wa 4. Huu ni mkoa wangu wa ngapi jamani?